Shoga, yaani ulivyonipigia simu umeniogopesha ujue.
Kuogopa lazima shoga yangu, maana alonikuta huko sijui hata naanzia wapi.
Kwani ilikuwaje?
Unauliza tena shoga yangu. Kama kawaida nimeamka asubuhi nipeleke hela vikoba, si unamjua tena yule kijumba yetu vikopo mnoko.
Ehe, namjua.
Ukichelewa faini. Faini napata wapi shoga yangu?
Namjua.
Marejesho yenyewe ndio hivyo. Kasemaje? Nipite shortcut ya kule mtoni. Huyu hapa nimekutana naye. Ganzi, mwili ganzi. Jitu si jitu linatisha. Sasa ikaje?
Hmm.
Akanitolea moshi kama ule wa siku ile. Kumbe ni yeye bwana.
We, ina maana kumbe Moshi na Ladi ni yeye alileta?
Itakuwa ni yeye shoga yangu kwa sababu si unakumbuka siku ile.
Mhm.
Sasa kanipulizia tena nikaanza kukoa vile vile kama siku ile.
Kumbe haya mambo yapo kweli.
Shoga yapo, nimeyaona. Yapo shoga yangu. Sio hata kubahatisha.
Njoo. Mshenzi uko wapi? Njoo. Njoo. Uko wapi? Njoo. Alafu wewe unanichezea sio? Eti. Eh? Unanichezea? Aha. Kumbe ni wewe ndio unayesumbua watu eh? Taarifa zako ninazo. Sasa nasema hivi, we ni kitenesi tu. Hapa ni simenti umedunda.
Unataka kunichukulia poa? Haujui nina nyota ya jaa, eti wewe unaweza kunitoa? Haujui naweza nikakulaza na njaa, umeatimba. Ugomvi wa ndugu, chukua jembe ukalime. Kwa hiyo wewe ndio unajifanya unazijua sana dawa za mitishamba ili uweze kunizuia mimi, si ndio? Kwa hiyo hunihofie?
Sikofii kwa chochote.
Hauniogopi?
Sikuogopi kwa lolote.
Oh. Sikiliza kijana, ukiona panya anamchezea sana paka, ujue kashaona shimo. Hayo ni maneno ya wahenga tu, hata kwenye kanga yapo. Nionyeshe kama wewe ni simenti kweli.
Oh. Ah.
Anayewahi kufika kisimani ndio anayechota maji masafi. Huo ni uchawi tu mdogo mdogo, haukupeleki popote. Vavalai.
Ya siafu siku zote inajengwa na matope. Huu ni uchawi mdogo mdogo tu bwana mdogo, haukufikishi popote vavalai. Bwana mdogo, wewe ni kifaranga tu na mimi ndio jogoo mwenyewe. Sasa ile dawa uliyotaka kumpa yule ili asinione mimi inakurudia wewe mwenyewe. Yeye ndio hawezi kukuona tena. Vina nguvu vidude. Vipi rafiki yangu, unalionaje jiji letu?
Na nini sikufiche kwa kweli, unajua nimetoka zangu Kongo kufika Dar. Naona ni jiji zuri sana ambalo limebarikiwa kwa kweli. Sababu kule Kongo kule tuliko ni baridi kali.
Ya, huku kwetu joto ndo kama unavyoliona.
Ya.
Sema tushalizoea sasa hivi.
Naona
Ya, na wewe ni miaka mingi tangu umeondoka.
mambo yaliingiliana, masuala ya kifamilia nini, kazi kazi nyingi, wewe nilikuwa safiri naenda China, Nairobi huko, masuala ya kazi, si unajua.
Ya,
Lakini nashukuru sana yani nimefika nimekuona.
naona hata nchi yako yenyewe umeshaisahau.
Nchi nimesasa nilipofika kule madevu yamepofonga nini yamechoka. Usishike sana bwana, unatia time. Ila mshikaji wangu, ujue ile simu umepiga imenishtua sana. Sasa nahitaji kufahamu labda shida ni nini?
Yangu naona mauzauza yani mpaka yule Justin kapotea sasa hivi.
Yaani sikia, mimi nishafika da. Afu nilishakwambiaga sisi kule tunabofonga na mavitu yote, sijui yale kwenye makaburi unakuta mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ulivyonihadisia hivyo, mimi sijapata pressure yoyote.
We.
Huko nilipotoka kuna mzigo, nina begi langu lipo huko. Alipo hapo, wewe unaweza ukaliona, nimeliacha huko. Hilo begi lina madawadawa nini, unajua mimi tukijaga Wakongo huwa tunajipanga panga. Kwa sababu tunajua da kuna makabila mengi, sio unajua da ndo hapo walipotokea watu wengi. Kwa hiyo si wazi.
Basi haina noma, limeisha hili.
Kwangu mimi limeisha hilo swala. Si wazi.
Basi pamoja, tuko pamoja mwanangu.
Tutaendelea kusomana kabisa.
Haya basi tutalitatua.
Ah, kabisa.
Limeisha.
Uhakika.
Basi pamoja.
Uhakika.
Twende.
Hilo ni onyo tu. Ukiendelea kumsaidia yule jamaa nitakupoteza.
Ndugu yangu.
Vipi tena ndugu yangu?
Ha, ile swala hapana. Itabidi upambanie tu mwenyewe, mimi nimeshindwa. Yaani kabisa utamalizana nayo mwenyewe.
Lakini nilisema mimi.
Hapana, mimi nimeshindwa. Mengi acha.
Kwa hiyo
Hapana bwana, mimi usiniite tena, achana na mimi. Fanya mambo yako.
Da. Nilikwambia lakini. Oh, Kongo Kongo. Kiko wapi sasa? Kweli msiba huanza na mfiwa. Na ndipo ambali wanakuja.